Tumetembea maeneo ya Igogo ili kuja kuzungumza na wadau ambao ni wapenzi wa Taifa Stars ama ni wapenzi ni Watanzania ambao wana mapenzi mema na Taifa Stars. Naam, unalitazamaje taifa lako leo liko uwanjani? Wewe una maoni gani juu ya Taifa Stars leo?
Timu iko vizuri, wamejiandaa kikamilifu, wachezaji wote wana morali na imani ushindi upo wa kutosha.
Ushindi wa ngapi?
Mbili za kutosha kabisa, mbili hizo zipo
Mbili za kutosha.
vizuri tu.
Hawa Kongo unajua kuna mchezaji anatoka Fulham, unalitambua hilo?
Yupo Samatta na Msuva naye wako vizuri. Kwa hiyo usiangalie kwamba Wafula mtu, wewe angalia na Msuva yupo, Samatta yupo, vijana wote wako vizuri kiujumla. Ndio.
Kwa matumaini ya kwenda Qatar yapo.
Yapo makubwa sana kwa sababu wamejiandaa kikamilifu, wameandaliwa kikamilifu kabisa na nchi imewasupport vizuri. Vijana wako kambini kwa muda mrefu, mpira wanaweza kubadilisha matokeo muda wote tu.
Naam, ungependekeza wewe labda mwalimu apange kikosi kipi ambacho kinaweza kaleta matokeo siku hii ya leo?
Hapana, kocha ndo anajua kwamba nimwanzishe nani, nimwache nani, kwa sababu sisi wa nje tukianza kumpangia yeye atakuwa kama vile hana kazi, wakati kazi tumeshamkabidhi sisi.
Na kwa tumwachie yeye kazi yote.
Yeye kazi yeye mwenyewe ataimaliza vizuri tu.
Ni mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas Justus Sungura
AK yako.
aka Sungura.
Sungura. Kwa leo Taifa Stars Kongo anakufa ngapi?
Bana, hapo kuna goli nyingi.
Goli nyingi.
Shida ni moja tu. Shida ya kwanza naona inaonekana wachezaji kwenye vilabu wanalipwa pesa nyingi kuliko kwenye timu ya taifa. Na ndio maana ukiangalia wachezaji mmoja mmoja kwenye klabu yake anacheza kwa kujituma sana kwa sababu anajua kuna kitu anachokivuna. Lakini kwenye timu ya taifa ukiangalia ni wachache sana wanaojituma kwa sababu ya nini? Mfano mdogo ukiangalia Msuva na Samatta. Msuva anajituma sana kuliko Samatta kwa sababu gani? Samatta anajua kwamba huku analipwa kiasi gani, lakini huku anakuja kutoa nguvu yake ni kama vile kusaidia. Kwa hiyo anaonekana kwamba akija kuumia mwisho wa siku hata matibabu yanakuwa shida. Kwa hiyo anaona ni bora acheze tu kwa sababu anachezea nchi yake, lakini kimsingi kwenye klabu analipwa pesa nyingi kuliko kwenye timu ya taifa. Mwisho wa siku ndio maana unaona hata magoli yanapungua kwa sababu kama hizo hapo.
Kwa leo ni ngapi? La, achana na mshahara na nini. Leo wa Kongo anakufa ngapi?
Leo bana wa Kongo pale mimi nafikiria wanaweza kufuata tatu na kuendelea kwa sababu forward zote ziko vizuri.
Tatu na kwenda.
Msuva yuko pale, Samatta, kuna Boko, kuna nini, wote wako vizuri. Cha msingi tu ni kujituma, ila tu waangalie tu kama nchi kwamba hawa wachezaji wapate motisha za kutosha kwa sababu.
Kwa wa Kongo wanakufa ngapi?
Kawaida kabisa. Yaani wale kwanza wanakuja wanatuogopa. Walishaona Tanzania tulikoelekea. Mpira upo. Kwa hiyo leo tutawadhihirishia. Ndio.
Wanakufa ngapi?
Hapa tunawapa mbili.
Mbili.
Mbili tu zinatosha.
Wanarudi Kongo.
Yaani hao mapema tu. Kwanza wanatuogopa ujue hilo.
Lakini Shabani Juma si unamjua?
Katika watu ambao ni wabovu ni huyo.
Ah, baba.
Huyo ni mbovu sana. Kwanza usishangae usimuone anacheza.
Asianze.
Asianze kabisa.
Shabani Juma.
Kabisa. Na ukitaka ujue mpira wa Tanzania, tucheze na hao wanaowaita wanacheza Ulaya.
Ah, vipi habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior.
Unaitwa Junior. Junior, unaionaje leo timu yetu ya taifa leo inashuka dimbani? Unaionaje leo kwa upande wako?
Kidogo kuna matumaini, lakini isipokuwa kocha inabidi abadilishe formation tofauti na ile ya kwanza. Mechi ya kwanza tulicheza, lakini hatukucheza katika kiwango ambacho kinatakika. Kwa hiyo leo inabidi tubadilishe formation. Kama ni formation tucheze 4-3-3 ili maforward wao wazuri, aanzishe Kibu Denis. Na mimi ningeona Bokoboko angeanzia nje na Samatta angekaa winga ili namba 9 apatikane mwenye nguvu kama Kibu Denis.
Wewe maoni yako, Kibu Denis anataka aanze?
Kibu Denis anatakiwa aanze na acheze katikati, pembeni acheze Msuva. Ili Samatta anapokuwa anatoa crosses, Kibu Denis ana nguvu za kupambana na mabeki wa Kongo. Kwa sababu Enock Banga ni mtu ambaye ana nguvu, anatakiwa kukutana na mtu mwenye nguvu kama mwenzake.